Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa jina naitwa Muharram Idris Moita, ni msimamizi mkuu wa Afrika TV Swahili. Kwanza kabisa ni washukuru na ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuhudhuria katika jambo letu hili, kuitikia mwito wetu na kuja. Wengine naamini walichelewa kuupata, lakini alhamdulillah mmejitahidi, mmekuja. Karibuni sana, tumefurahi na tuendelee kushirikiana mpaka siku ile ya shughuli yenyewe. Wenzangu nafikiri watajitambulisha wenyewe watakapopata nafasi. Mimi niingie moja kwa moja kwenye malengo ya jambo letu. Kama alivyotangulia ndugu yangu mtangazaji kutoa taarifa ya hili jambo, tuna kongamano la kielimu ambalo litafanyika tarehe 20 mwezi huu, yani kwa maana siku ya Jumamosi. Kongamano hili linalenga kutoa elimu kuhusu miamala ya Kiislamu, miamala ya kifedha ya Kiislamu inayotolewa na vyombo mbalimbali vya kifedha vinavyofuata sheria ya Kiislamu, yakiwemo mabenki na vyombo vingine. Kwa nini tumekuja na kongamano linalozungumzia miamala hii inayofuata sheria za Kiislamu? Nafikiri sote tunafahamu kwamba sasa hivi kwenye nchi yetu, alhamdulillah, serikali yetu imeruhusu miamala ya kifedha inayofuata sheria za Kiislamu kutumika, na tunaona kuna mabenki, kuna makampuni ya bima yameanza na makampuni mengine. Miamala hii imetolewa ruhusa ya kufanyika kwa ajili ya Watanzania wote, lakini ni jambo ambalo halifichiki kwamba kwa Waislamu hapa wana nafasi mbili katika jambo hili. Waislamu wanatumia huduma hizi kama huduma kama wanavyotumia wenzao wengine wasiokuwa Waislamu, lakini wao sehemu ya pili ni sehemu ya kutekeleza moja katika mafundisho ya dini yao kuhusu masuala ya kiuchumi ambayo yana mipaka katika dini yao. Kwa mfano, jambo zito kabisa ambalo Waislamu wanaliangalia sana katika masuala yao ya kiuchumi ni swala zima la riba. Kwa hiyo inapokuja miamala inayofuata sheria ya Kiislamu, maana yake moja katika vitu ambavyo vitakuwa vinaangaliwa kwa umakini visiingie katika miamala hiyo ni riba. Kwa hiyo kwa Waislamu wana nafasi mbili katika huduma hizi. Japokuwa tunasema kwamba huduma hizi ni za watu wote, kila mmoja ajaribu aone faida zinazopatikana katika huduma hizi. Kwa nini tumekuja na kongamano hili wakati tayari ruhusa imeshatolewa na watu wanapata huduma? Sisi kama Afrika TV, Afrika TV ni chombo cha habari ambacho kina lengo lake kubwa ni kutoa elimu ya dini ya Kiislamu katika maeneo husika. Kwa Afrika TV 2 na eneo zima la Afrika Mashariki tunatoa elimu ya dini ya Kiislamu. Katika kutekeleza jambo hili kwa muda usiopungua miaka 10 sasa hivi, kuna mambo mengi ambayo tunayafahamu, tunayaona kupitia mashehe zetu na hata sisi wenyewe ambao tunatekeleza mambo haya. Moja katika mambo ambayo tumeyaona ambayo ndio yametusukuma mpaka kuja na fikra hii ya kufanya kongamano hili ni uelewa ambao si sahihi kwa baadhi ya Waislamu kuhusiana na miamala ya kifedha ya Kiislamu inayotolewa na taasisi mbalimbali za kifedha. Mitazamo hii imekujaje kwamba si sahihi? Kuna baadhi ya watu tu bado hawajaelewa, na ni ile dhana ya ile niliyoizungumza, swala la riba hasa ndio linaloangaliwa. Kuna wengine bado hawajaamini kwamba miamala hii kweli inaweza ikamwepusha Muislamu aepukane na riba, kiasi ambacho kumekuwa na juhudi isiyo rasmi huko mitaani ya kuwafanya watu wasishiriki wala wasitumie huduma hizi, ambao ni Waislamu. Wale wengine ambao sio Waislamu wao wala hawana shida, wao kwa sababu wanaangalia ubora tu wa huduma, wao hawana swala la kidini. Lakini kwa sababu Waislamu ndani yake kuna jambo la kidini, ndio hili linalotumika sasa kuambia bwana, bado pale kuna tatizo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya Waislamu bado hawajaingia kwenye kuzitumia hizi huduma kwa sababu ya ufahamu usiokuwa sahihi unaojaribu kuenezwa katika mitaa mbalimbali. Tulivyoliona hili kwa kupitia vipindi vyetu mbalimbali, tukaona kwamba kuna haja ya kutengeneza fikra ya kufikisha elimu kwa njia nyingine ambayo itatusaidia zaidi kuweza kufikisha elimu hii kwa Waislamu, kuwasahihisha au kusahihisha ule ufahamu ambao si sahihi. Alhamdulillah, tu baada ya kukaa mimi na vijana wangu Afrika TV pale, tukakinai kwamba fikra hii ni sahihi, tukaanza kuwashirikisha wenzetu. Kama mnavyofahamu, katika nchi ya Tanzania wataalamu wa mambo ya kiuchumi unaofuata sheria za Kiislamu ni wenzetu wa SIFCA wakiwakilishwa na katibu mkuu hapa. Tukaona lazima tuwashirikishe wenzetu katika jambo hili. Lakini pia katika jambo hili tuna mashehe ambao nao pia watahusika siku ya kongamano. Mashehe kuna taasisi nyingi, lakini alhamdulillah tumeweza kupata fursa ya kushirikiana na taasisi moja ya Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Tukawaita hawa wenzetu, tukakaa nao, tukawapa hiyo fikra, wakaona ni kweli hata wao wanao ushahidi wa hayo ambayo sisi tumeyaona. Lakini tukasema kwamba chombo cha habari kama chombo cha habari hakiwezi kuwa na bajeti ya kufanya jambo kubwa kama hili. Sisi wenyewe tunatafuta pesa za kutengeneza vipindi na nini na mambo kama hayo. Tukaona hili jambo kwa sababu lina wadau wengine, tukaona tuwashirikishe wadau wengine wa jambo hili ambao ni wenzetu wa mabenki na taasisi nyingine za kifedha zinazotoa huduma ambazo zinafuata sheria ya Kiislamu. Tukaitana, tukazungumza, tukawaeleza, wakaona kweli ni fikra nzuri. Wao kama wadau wa jambo hili hawawezi kupinga kwa sababu mwisho wa siku manufaa yatarudi kwao vile vile pia, pamoja na kuielimisha jamii, lakini pia vile vile kuna manufaa ya kibiashara ambayo insha Allah yanaweza kurudi kwao. Kwa hiyo wakatukubalia, na ndio maana mnawaona hapa wawakilishi wa baadhi ya hizo taasisi za kifedha ambazo zinafuata sheria ya Kiislamu tukiwa nao hapa katika jambo hili. Kwa hiyo lengo halisi la kongamano hili ni kufikisha elimu kwa umma wa Watanzania, hasa Waislamu ambao bado hawajaona kwamba huduma hizi ziko sahihi, ili mashehe na wataalamu mbalimbali ambao wapo hapa nchini ambao kazi yao kubwa ni kuwaelimisha watu waje watoe elimu ya namna gani huduma hizi zilivyokuwa sahihi na ambavyo zinaweza zikakidhi yale mahitaji ambayo Waislamu wanayo kwa muda mrefu ya kukimbia riba, kwamba taasisi hizi zilizopo Tanzania zinazofuata sheria ya Kiislamu wana uwezo wa kuwafikisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika jambo hilo. Kwa hiyo hili ndio lengo halisi la kongamano letu. Kwa hiyo insha Allah tunawaomba taarifa hizi mzifikishe kwa umma wa Watanzania, wafuatilie kongamano letu katika vyombo vya habari ambavyo vitarusha kongamano hili moja kwa moja, kwa sababu nafasi za kuhudhuria kwenye ukumbi tayari zimeshajaa. Yaani tuna watu mpaka wengine wameshazidi. Kwa hiyo hatuhamasishi hapa watu waje kuhudhuria, bali wale waliokonfirm kuhudhuria tunawaambia wahudhurie, na wale ambao wameshakosa nafasi basi insha Allah wafuatilie, kwa sababu elimu wataipata popote pale watakapokuwa, ili mradi tu wafuatilie vyombo vyetu. Karibu vyombo vyote vya Kiislamu vitarusha, na vile vile na vyombo vingine ambavyo sio vya Kiislamu inshallah pia mazungumzo yanaendelea na wenzetu, nao watarusha hiyo siku ya Jumamosi, ili ujumbe huu ufike mbali zaidi. Lengo kubwa ni watu wajue huduma hizi ni sahihi. Kama kutatokea au kama kuliwahi kutokea tatizo, ni tatizo la kiutekelezaji ambalo linaweza likazungumzwa likarekebishwa, na ndio maana taasisi zinazotoa huduma za kifedha kwa sheria ya Kiislamu zote, kila moja kuna kamati inayosimamia sheria ya Kiislamu ndani ya taasisi hiyo. Lengo la kamati hizi ni kufuatilia utoaji wa huduma hizi kwamba zinafuata kwa uhalisia sheria za Kiislamu. Kwa hiyo Tunaomba mtufikishie taarifa hizi na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kwamba siku hiyo tuwe hai ili tuweze kupeana elimu, kwani hili ndio lengo ambalo limetuweka katika hii dunia, kupeana elimu na kufanya mambo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naomba niishie hapa, nitoe nafasi sasa kwa wenzangu ili na wao waweze kusema yale ambayo wako nayo. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.